This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Ninaongea kuhusu areas of divine deliverance. Areas that you really need to be delivered. Moja ni demonic manipulation. Bwana asifiwe sana. Story yetu wacha kwanza ni define, alafu tutasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza chapter 22 mstari wa 20. Ni reference yetu itakuwa pale. Every time mi hupenda kutoa reference ya hadithi fulani, na walimu wa Biblia wako hapa watakuambia ni kwa nini inasaidia kuflashback, kukumbuka. Lakini manipulation simply ni uongo, kama naweza tafsiri na yes, and ni uongo na ama ni njia ambayo ya kucontrol, ya kushika mawazo yako na kuyaonyesha uongo kama ni ukweli. Wengine watakwambia mara moja kwamba manipulation ni uchawi. Ni uchawi, manipulation ni uchawi. Na ni yanaweza kuwa ni maneno yananenwa ambayo yanaweza kugeuza mtazamo wa mawazo yako, ama ni neno linanenwa ambalo linaweza kukupea picture ambayo si ya ukweli. Okay? Kwa hivyo hii inatuonyesha vizuri ya kwamba manipulation ina uwezo ama ni nguvu za kiroho cha uongo ambacho kinaweza kuataki mtu katika mawazo yake ama katika kikao chake ama katika maisha yake. Okay? Bwana asifiwe sana. Wale watu ambao huchezesha karata, unajua karata? Okay? Roho wa karata behind it ina uongo mwingi. Sababu sijui kama wengine wanajua, unawekewa kadi hapa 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 kama tatu, anacheza cheza nazo, anazizungusha, anakudanganya ile ambayo king ni huyu, alafu hautajua vile ataichange. Alafu unaambiwa uwekelee pesa. Alafu ina mvuto, hata ukianguka bado utawekelea round hiyo ingine. Yaani pesa zako zikichukuliwa bado itakuambia cheza tena. Sitaki kuingiana na watu ambao wanafanya karata. Kuna leo mambo karata mambo leo katika nchi hii yetu. Lakini hata wewe unajua vile inahukigi mtu, simply hata betting. Okay, betting ni karata, ni karata, si ndivyo? Pata potea. Unaweza weka upotee, unaweza pata uweke. Please, I'm not against. I'm a pastor. Wala unanisikiza me, I'm a pastor. And I just want to say, to speak about the Bible. Okay? Ya kwamba katika Biblia kama Mkristo tunategemea neema ya utwaliwaji wa Mungu, lakini si bahati ya pata potea. Yes. Mungu hawezi kukubariki na pata potea. Mungu hachezagi karata. Najua Wakristo siku hizi wataki mahubiri kama haya, lakini kama nyinyi watu wa maombi, nyinyi ni washirika wangu, lazima niwaambie Biblia vile inavyosema. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo nataka tu ujue ya kwamba dunia hii huwa na spirit.
ambayo ni ya uongo inaweza kukuongoza uamini kitendo fulani na ni cha uongo. Inaweza kukuelekeza katika mwelekeo fulani ukiwa unaambiwa utafaulu na hautafaulu. Hii ina include hata unabii ambao unakwambia wekelea pesa hii, Mungu amesema toa hii ili ubarikiwe na hii. Okay? Na basi tukifika hapo tunafika kwa level ya demonic manipulation. Hiyo ni kusema, tukisema ni demonic manipulation, ni kusema kuna roho wa shetani ambaye huwa ana empower operation hiyo ya manipulation. Okay? Hiyo ni kusema kuna roho ambaye anaweza kuleta uongo katika mawazo yako, ama kuleta uongo katika maisha yako, ama katika hatua zile ambazo unachukua, ama katika decision zako. Anakuonyesha kitu ni kizuri, lakini ndani yake kina ubaya. Anakuonyesha kuna kufaulu, lakini ndani yake kuna kuanguka. Na Biblia imejaa mambo haya, nitajaribu kueleza hapa na pale. Lazima ujue demonic manipulation huwa propelled na nguvu za kipepo ambazo ziko juu in terms of spiritual operation, ziko juu ya roho zetu, unless umemkubali Yesu na umekubali uongozo wa Yesu na umeharibu na kuondoa ubinafsi wowote, unamtegemea Mungu kulingana na neno lake. Bwana asifiwe sana. Demonic manipulation pia inaweza kuingilia vile unavyowaza, vile unavyofikiria, na pia mtazamo wa mambo jinsi yalivyo, ukajikuta kwamba mtazamo wako na mambo fulani ni tofauti na ukweli wa mambo hayo. Okay? Shetani you release statements katika maisha yetu ya kila siku ili tuweze kuwa impacted na nguvu za uongo katika usemi na katika maongeo, ili aweze kugeuza mtazamo wa imani. Shetani use hii manipulation ili ageuze mtazamo wa imani. Mahali ambapo unatakiwa kumtegemea Mungu, shetani anakupea alternative, utafanya nini? Mahali ambapo unatakiwa kumwamini Mungu hata kama kunaonekana hakuna njia, kama vile Biblia inasema yeye hutengeneza njia mahali hakuna njia. Kama vile anasema kwamba yeye Mungu wetu aliwapea Waisraeli maji katika jangwa, ya kwamba Mungu anaweza kutoa maji hata katika jangwa, ama Mungu anaweza nyesha mvua hata kama hakuna dalili ya mawingu. Alifanya hivyo siku za Elijah. Hilo ni neno la Mungu ambalo linakupea tumaini ya kwamba hata kama hakuna dalili yoyote, lakini kwa kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu litatendeka. Lakini shetani anageuza mawazo yako kwa kupeana ujumbe, either kwa media ama kwa declaration za watu, ama kwa kitabu unasoma, ama shetani anakuja anafunza, anaweka tradition fulani katika maisha ya watu Ati hii ndio mtakuwa mkifuata. Alafu ana release statement za uoga ambazo zitaleta uoga katika maisha yako. Basi unajikuta kwamba hata ukisoma neno la Mungu hauwezi kuliamini. Hata ukihubiriwa neno la ukweli hauwezi kuliamini. Manipulation ya shetani, ujue huwa empowered na nguvu za kipepo. Ndiposa nilisema manipulation ni uchawi, ina nguvu ya uchawi. Okay? Na haya mambo tunaishi nayo. Bwana asifiwe sana. Katika Timotheo wa kwanza, hii ni mstari wa kwanza, mambo haya yalikuwa prophesied. Yalikuwa prophesied. Nitasoma na Kiingereza hapo. Now the Spirit expressly says that in latter times some will depart from the faith by devoting themselves to deceitful spirit and teachings of demons. Kwa hivyo basi nisome Kiswahili. Basi Roho ananena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watalikana imani wakisikiliza roho zinazodanganya na mafundisho ya mashetani. Kwa hivyo hapa tumeona roho huyo wa udanganyifu ndio manipulation, na pia tunaona anakuja katika mafundisho ya kishetani, na hiyo ndio imewaondoa wengi. Mnasikiza mafundisho ya kishetani ambayo yanaweka uoga. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha First King chapter 22 kutoka mstari wa 20 tunaona habari ya mfalme anaitwa Ahab. Na kutoka mstari wa 20 inasema, Bwana akasema, ni nani atakayedanganya Ahabu ili akwee Ramoth Gilead akaanguke? Basi huyo akasema hivi na huyo na hivi. Yaani kule mbinguni ukawa na mkutano. Mungu anasema, nani atanisaidia kwenda kwa Ahab? Sababu Mungu alikuwa anataka kuondoa Ahab. Sababu Ahab alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa amefungua milango. Jezebel anakuja na uabudu wa sanamu, anawakosesha manabii wa Mungu wote na wengi akawaua, na Mungu akakasirika na Ahab. Ikafika wakati ambapo Mungu alitaka kumuondoa Ahab. Akasema, nani ataenda aambie Ahab aende Ramoth Gilead, sababu huko ndiko nimempangia kwenda kumuua. Wengine wakasema hii, wengine wakasema hii. Inaonekana ni mkutano ulikuwa mbinguni. Mstari wa 21 inasema, akatoka pepo. Sasa huyu si malaika, ni pepo. Akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. That's the thing. Akasema mimi nitamdanganya. Yes. Kaulizwa 22, Bwana akamwambia jinsi gani? Akasema nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Hii inatuonyesha huyu pepo hatokeagi kama pepo, lakini sababu ni spirit, anaingiaga ndani ya watu. Sasa hapo ndio danger. Hiyo ni kusema sasa tuna deal na hii spirit, tunadiliki na watu. Kama ni watu wa kanisa yangu wangesema amen. Usitafute pepo akirukaruka kwa miti, kwa nyasi. Hapana, anaingia ndani ya watu. Akipewa nafasi, Biblia inasema pepo hutembea tembea kila mahali, alafu anakuja kutafuta nyumba yake ya zamani ndani ya watu. Chibiri, anaingia ndani. Somebody must be saying hallelujah. Somebody must be seeing the light somewhere. Somebody must be feeling inspired by the Spirit. Are you feeling inspiration? I feel inspiration. Hallelujah. Inua mkono wako sema, Bwana asante sana for this inspiration in Jesus name. Sasa akasema nitaingia kinywani cha manabii wake waseme uongo, watamdanganya na kudiriki pia aondoke ufanye hivi. Sasa akaambiwa ondoka, enda ukafanye hivi. Ukafanye nini? Ukamdanganye, ukarelease your spirit. Ili sasa Ahab kutoka hapo Tunaona ya kwamba kukatumwa, mstari wa 23, kukatumwa a lying spirit, uongo kwa manabii. Na manabii hawa wakamtolea Ahab uongo ya vile ataenda kufaulu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba huyu roho wa uongo ambayo huleta confusion, huyu roho wa uongo huleta confusion katika mawazo ya watu, huleta conviction ambazo zitakuongoza katika mapigo, zinakuongoza katika kuelekeza mawazo yako na matumaini yako katika njia mahali hakuna faida ya kiungu. Hawezi jua, many people have missed in their marriage because of this spirit. Many people have lost their wealth in business by going to the wrong business. Many people have missed away for making the wrong decision. Nimesikia nitaenda kazi Amerika. Nasikia nitaenda kazi Mombasa. Nasikia nitoke hapa niende Kisumu nikakaage huko, ama natoka Kisumu naenda Mombasa. Lakini Mombasa hakuna baraka zako. Siko Mungu amekuassign baraka. Mungu aliumba dunia hii akaassign kila mmoja wetu pale atakapokuwa. You are not where you are by mistake. Somebody should say amen. You are not in that marriage by mistake. This is a godly orchestrated, if you know what I mean. Sababu sisi mambo yetu huwa orchestrated na roho wa ukweli wa Mungu. Lakini upande wa shetani mambo yao huwa orchestrated na roho ya uongo wa shetani. You must understand, we are not propelled and pushed and led by the same spirit. Sisi hatuongozwi kati ya wale wameamini Yesu Kristo, wamejikabidhi mikononi mwa Yesu Kristo, wamejisalimisha kwa Yesu Kristo, na wale ambao wamekataa kujisalimisha katika Yesu Kristo, na wale bado wanaongozwa na shetani. Hatuongozwi na roho mmoja na hatuendeagi njia moja kwenda mbinguni. Hapana, hao wana njia zao na sisi tuna njia zetu. Ndiposa mtu pewa choice, utaenda njia gani? Utaenda njia ya Kristo Yesu ya wokovu ama utaenda njia ya shetani? Njia ni mbili, moja inaambiagwa ni pana, nyingine inaambiagwa ni pana na nyingine ni nyembamba. There is a lot of definition in the Bible to show that njia ni mbili. Yes. Hata ufufuko ni mara mbili. Revelation inasema sisi tulio katika Yesu Kristo tutakuwa raised up pamoja na wafu wengine, tuwe rapture toka hii dunia, twende katika harusi ya mwana kondoo. Mtu asema amen. Hawa watawachwa tu wamengojea ufufuo wa hukumu. Wale wasio, you need to understand the Bible. Wale wasioamini watafufuka. Hawatafufuka siku ya rapture. Hapana. Wale hawatakuwa wameokoka, hawata experience rapture. Tutawawacha hapo wakule shida na mpinga Kristo. Tutawawacha hapa. Kutoka hapo hatutaonana. Hata kama ni mtoto wako hajaamini, hata kama ni baba yako hajaamini, hamtaonana. Hata kama ni bibi yako hajaamini, hamtaonana. Tutakutana sisi wote katika ufufuo wa mwana harusi wa mwana kondoo. Haleluya. Kutoka hapo, wandugu na wadada, tarumbeta itakapopigwa watafufuka waende katika hukumu, na sisi saa hiyo tutakaa pamoja na Kristo Yesu tukihukumu ulimwengu. Haleluya. Mwalimu, ningeanza kufundisha eschatology. Haleluya. Tutafufuka katika ufufuko wa Kristo Yesu. Tutakaa, watatukuta tumekaa viti vya kifalme tukiwa na taji zinametameta. Haleluya. Biblia inasema clearly tutahukumu ulimwengu. Yesu akiwahukumu tutakuwa upande wake wa hukumu. Kuna wale tena upande wa kulia na upande wa kushoto. Si ni upande wa kulia, tutakuwa tumeshaingia kulia. Haleluya. Wakija kushoto watahukumiwa kifo, waambiwe nyinyi kwenyu ni katika moto wa milele. May none of us be in that group. May none of us be in that group. Lazima ujue hata hapa duniani kuna roho wa uongo ambaye anadanganya watu kwa kuwa manipulate, kwa kuwapumbaiza, kwa kuwadanganya ili waishi katika uongo wa shetani.
Hallelujah. Lazima tujilinde sisi watu wa siku ya mwisho. Kama vile nisema katika Timotheo wa kwanza 4 na mstari wa kwanza. Haya ni mambo yaliyo prophesy ya kwamba these last days things will be more serious. These last days uongo utaongezeka. Ndipo tunawaambia kuja katika shule ya uombezi, kuja katika shule ya Biblia, hata kama hutakuwa pastor. Unajua this country has a problem. Watu wafikiria wanaendaga shule ya Biblia sababu ya kuwa pastor. Hapana, ni ili uweze kuwa equipped na neno la Mungu, ili neno la Mungu likuongoze katika miguu yako. Praise the name of the Lord. Sababu kama kuna wakati kuna hatari ni leo. Unaona mpaka mapepo yanajitangaza. Leo katika dunia, kama una experience ya sehemu zingine za dunia, utakuta ushoga makanisani mengi umekubaliwa. Mimi nimeshakuwa nchi ambazo mabishop ni washoga, homosexuals. Nimeshakuwa katika nchi ambazo katika kanisa hauwezi hubiri mambo ya sexuality, utafungwa jela. Tunashukuru Mungu sababu tuko Kenya. Na tunaomba Mungu asaidie serikali yetu isije kukubali. Wanaweza kutunyima msaada wao, lakini Mungu atatuprovide. Tunaomba tusimamiwe na maneno Uhuru Kenyatta alisema, that's nothing to discuss in Kenya. It's a non-issue. Mambo ya homosexual is a non-issue. We don't even time to think. We don't even time to reason. We don't even time to talk about it. May God bless that man. Kwa sababu hiyo, what of all the things, hiyo alisimama nayo. Siku ile alizungumza hivyo Ulaya, nilimwangalia kwa television. Hallelujah. Nikasikia roho yangu inachemuka. Kasema kama kuna mtu ametumiwa na Mungu ni Uhuru Kenyatta. Yes, aliwaambia that is a non-issue. That's nothing to discuss about. You know, homosexual in Kenya is not something we are going to make a debate. It is no. Inua mkono wako tubariki huyo mtu. Nasema Mungu ambariki kwa sababu ya tendo hiyo moja alifanya, Mungu amkubali. Mungu amkumbuke rather, na Mungu ambariki. Hata abariki serikali yetu kwa sababu ya kusimamia ukweli wa neno la Mungu. Kama kuna kitu Bwana utakumbuka milele ni serikali hii kusimamia sheria against homosexuality. Amen. Common signs za manipulation. Moja ni altered reasoning. Hati unakuta mtu anasema rĩu ngũkiuga atĩa? Nitasema ni that's a very bad demonic spirit ya kukuchanganya mpaka unafika mahali ati hujui useme nini. Wandugu na wadada, roho ambaye tuliopewa na Mungu ni roho wa ukweli wa Mungu, ni roho wa nuru ya Mungu. Roho tuliopewa na Mungu si roho wa confusion. Si roho wa confusion. Ati ukaage ati haujui either uende A ama Z. Hapana. Wewe ni mtu wa kutembea katika nuru ya Mungu. Unaposikia powers hizo ambazo zina kuletea change ya idea zako na principles zako without any reason or reasonable reason, without any meaningful reason. Ati tunaweza tukaa na wewe uchange direction. That's demonic. Ati tunaweza tukaa na wewe tu ati usikie tu ati tulisema hii alafu tu umechange. Biblia inasema mtu wa Mungu akisema yes is yes, sababu yes inatokanaga kwa Mungu. Hata kama hapo mbele shetani ameweka blockage, yes yako sababu ni ya Mungu itakupevia we. Hata kama ule mnafanya deal naye anakugeuka, anadanganyana, mapepo yake itamkula yeye mwenyewe. Najua katika business kuna hiyo, kile mtu anasema sicho anamaanisha. Hallelujah. Wengine ni kuwa very irrational. Okay? Well, ignoring good advice. Wanakuwa irrational. Hiyo ni sign mbaya ya kishetani. Mtu wa Mungu usikiza. Hata kama ni shetani anaongea, mtu sikiza vile shetani amesema, ndio mpinge na neno la Mungu.
Upande huu hawakushika hiyo. Nasema unasikiza, hata kama ni pepo anaongea, sikiza pepo. Nyamaza, usikie. Ndio naye Roho Mtakatifu aweke neno ndani yako ya kupinga. Sisi upinga shetani kwa neno la Mungu. Oh, hallelujah. Praise the name of the Lord. Sign nyingine ni distorted identity. Hiyo ni distorted. Hiyo ni kusema kwamba kuwa na feeling ya kujidharau wewe mwenyewe na kujisikia wewe ni bure, kusikia uko confused, kusikia hauna purpose ya kuishi. Ikifika hapo, omba Mungu. Sasa ile mambo yamekufinya, unasikia kama una suicidal thoughts. Ay, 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 piga piga chini, piga mguu chini, lala flat, tafuta Biblia, lalia, fungua neno, anza kutangaza uhai wa Bwana. Kuja Mizpah, lala hapa, hata usiende kwa kitanda ya mtu, sababu ngai we mugendere, wewe umeandamwa, hiyo pepo ishindwe. Hata mimi saa ingine nimeshakuwa katika very tight situation mpaka nasikia a bit desperate. Not sometimes a bit, a lot of desperation inakuja katika moyo mpaka ninapoteza maana yangu mimi mwenyewe, ati mimi apostle. Au mnafikiriaga tufikagi hapo? Sisi ndio hatari, sisi ndio shetani huleta shida, sababu nataka kupretend hapa, nataka kusema muonaye mimi naenda mbinguni, na huko ndani nimefinywa. Ndiposa mnaweza kaa na mtu wa Mungu shindwe, guy alifanya hivi na yeye ni pastor, yeye ni human being. Sisi ndio kuombea sisi mapasta. Sisi mapasta tunaombewa na nani? Wewe fikiria, tunaombea wewe, tunakuombea sasa umekuja hapa tukuombea, na tutakuombea, tukuwekelee mikono na miguu na kila kitu. Sorry. Hallelujah. Bwana asifiwe. Yaani unajua tunaweza fanya every sarakasi tuone mtu wa Mungu amekombole, na sisi pastor nani anatukomboaga? Kuna a lot of research imefanyika na ikapatikana ya kwamba katika group za professional pastors ama ministers, hawa ndio wanakuwa na high rate kubwa sana ya depression. Mapasta. Yes. Hata ukiona wakichekacheka hapa, hiyo ni smoke screen. Ni kujifanya. Hata ukiona wakifukuza mapepo, ingine imewalalia ya kutosha. Niambia mapasta, najiombea mimi Apostle Jesse Karanja na mapasta, Mungu awasaidie wakomboe. Hallelujah. Ya tatu sign ni amplified passion. Hiyo ni yani unakuwa na kipassion cha kipepo. Wakikuyu wanasemaga wakurada tugaga wadogo. Yani mtu anaenda kupotea na hata akikutana na rafiki yake amwambia unapotea, hawezi sikia. Ana compassion, ana passion moja ya kupotea. Hallelujah. Watu wa darasa, Mungu awabariki sana, Mungu asifiwe sana. Yaani unakuwa tu na kipassion cha kipepo ya kupenda mabaya. Yeah. Unajua hii inapataga watu sana, especially saa ile mnaoa mnaolewa. You have to pray really very much ili usije ukashikwa na kipassion cha kishe. Unajua kijamaa ni kijamaa kiwagi mbele na nyuma na bado tu unafuatana naye. Unajua hii msichana ni mruka njia na bado unafuatana naye na unaambiwa it's a demonic obsession. You know? Okay? Yes, I will add that to my vocabulary. Sa wengine ni uncontrolled anger, wengine ni greed. Greed Kenya hiyo tunataka tuombee. Mtu anayo na bado tunazidi tu kuiba. Mtu anayo na azidi tu kudanganyana. Mtu anayo na hawezi kupewa opportunity ule mtu mwingine apate. Mtu ameshika kazi 2, 3, 4, 5 na bado anataka kutafuta zile zingine. Mtu mmoja aliuliza, when is enough enough? When is enough enough? Yes. Sasa inaweza pita mahali, it's good to amass utajiri sababu ya siku ya njaa, lakini kuna ingine ambayo ni ya kipepo. Ujue ingine ni ya kipepo. Ndiposa hapa Hapa kwetu tuna wimbo mmoja napenda sana, ndire na thuti ya indo cia gũkũ. Si kusema sina thuti, ninayo, lakini ina limit. Not that I don't have passion for riches, I have, but in a limit ya kiungu. Don't be under demonic control. Greed, ulafi. Ulafi ni wa shetani. Ulafi ni wa shetani. Yes. Biblia inasema ya kwamba Sodom na Gomora, is it Deuteronomy? Walipotea kwa sababu ya kuwa walafi. I'll get the scripture for you. Because of eating too much. Yes. Sababu ya kula sana. I'll get it. Sababu ya time. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So you must be very careful. Usiwe huko chini ya demonic spirit. Okay? Ya lust, ya pride. Okay? Mpaka unaona inageuza mtu behavior, inamdisconnect na reality. Okay? Sign zingine nitaziita interpersonal strife. Hii ni conflict ambayo inatoka, unakuwa nayo mahali ambapo you can't even trust somebody. Unaona? You are very suspicious. Yeah? Ezekiel 16, thank you very much. If you can take a microphone as I continue, because of I want to save some time.
Maandiko anasema ya kwamba tazama, huu ndio ulikuwa uovu wa dada yako Sodoma, kiburi, kushiba chakula na kustarehe sana, vilikuwa kwake na kwa binti zake.
Sodomu na Gomora ni masisters.
Yes. Yes.
Shida yao ilikuwa ni kiburi, nyingine kushiba chakula, greed.
Moja, kiburi. Yes. Kushiba chakula.
Si homosexuality, greed.
Kizungu inasema arrogant overfed.
People become so arrogant. They are eaten too much, but they are still arrogant to eat more. They want to eat more. Ukichukua kitu yao kidogo, wanakuua. Mambo mengine unaona hata watu wanauawa hapa ni tu spirit ya mapepo. Hata hapa kwetu Kenya, hao watu naona wanauana sababu ya biashara ni greed. Mtu amemanipulatiwa na shetani, haoni kushiba, hawezi kutosheleka. Ninaomba kanisa la Bwana liokolewe. Liokolewe katika jina la Yesu. Hallelujah. Don't be over suspicious. Ati kila mara ukiona mtu unamfikiria mabaya. Hiyo ni kuwa controlled by the demons. Ati ukiona vile mtu amevaa, mawazo yako iko mabaya. Ati lazima tuweke notice kwa notice board, wasichana msije na skirt yenye slit. Sasa hiyo itatusaidia nini? Na mapepo ni mapepo, wakagi kwa slit ya skirt. Unaweza vaa nguo mrefu na mapepo bado inatembea na yeye. I'm sorry if I have stepped on your... Yeah. But brethren, you need to understand that we should not be controlled by the sinful mind of the devil. That whatever you look right, demon. You look left, demons. Many years ago, I stood up in a conference and said, kama una kitabu ya ile mtu anaitwa Emmanuel, kwenda tupa kwa choo. Because ilikuwa imefanya watu wakuwe over suspicious. Wakiona paka, pepo. Wakiona kuku mweusi, pepo. You know those things. We are not teaching in this school those things. We are teaching you to be guided and led by the Holy, Holy Spirit. Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. You need to be delivered from that sort of prison of the mind, prison of your spirit. Because mambo haya yote ninaongea, shetani hutaka ya kwamba Akunase, akufunge. Iko scripture nyingine nitawaonyesha hapa, wacha tuiangalie tu saa hii katika kitabu cha Timotheo wa pili. Amen. 2:24. I need, yes. Inasema Timotheo wa pili 2:24. Kama unaweza tusomea, hata tusome tu hapo kwa Kiswahili verse hizo mbili.
Inasema ya kwamba tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu.
Yes. Yes. Endelea tu.
Akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awajalie ili watubu na kuijua kweli,
Yes. Endelea.
wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi.
Hao watu wametegwa na ibilisi, wameibiwa fahamu zao, ambaye amefanya nini?
Na Ibilisi ambaye amewanasa. Amewanasa
Wamenaswa.
hata wakafanya mapenzi yake.
You must know the people you are dealing with. Mkienda mkikaa chini kuongea na watu, make sure. Wagalatia I think 5:1 anasema kwamba nyinyi mlio na roho, mnapodeal na watu kama hawa, mjiangalie msije mkagafirika nyinyi nanyi, yaani msije mkaingia katika mtego wao. Yeah? 6:1, Galatians 6:1. Muangalie, these things are in the Bible. And that's the gospel at Mizpah during this week of the school. You must live a godly life. That's why in this school, one of the module you learn is called New Creation Lifestyle. New Creation Lifestyle. We must live that lifestyle. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo sasa ile una deal na watu, jua kuelewa wale ambao wana operate under the spirit of demonic manipulation. Wana release oppression. Wamenaswa na shetani. Wameshikwa na shetani ili watende makusudi ya shetani. Sasa ile una deal na hawa watu, una deal na shetani. Sasa mnafanya kesi, kwanza mapasta kukaa chini na watu wale wamekosea ama wale watu wameenda njia mbaya. Wandugu na wadada, lazima uwe umeomba Mungu akusaidie na roho wa hekima. Otherwise huyo mtu sababu ana mapepo zake atakuambukiza. Badala hiyo meeting iwe ni ya kureconcile, iwe ni ya kutukanana, iwe ni ya vita. Ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba kila mtu wetu asije akajikuta amemanipulatiwa na shetani kutenda matendo yake, kama vile tumesoma katika hiyo Timotheo wa pili 2:24. Kwa hivyo tumeona mambo hayo yote ya kwamba njia zile ambazo shetani anatumia, ana target the mind, ku influence the mind, anaijengea uongo, okay? Alafu pia uangalia wale watu ambao ni vulnerable, na group moja ambayo watu ni vulnerable, namba moja ni wale ambao wameokoka fugufugu. Siongei wale hawajaokoka, hao already wako katika mitego ya shetani. Ya pili ni watu wale ambao hawako chini ya mafunzo mazuri. Wakristo ambao hawako katika chini ya mafunzo mazuri, hawa ndio wa kwanza kudanganywa, sababu mawazo yao ina space ya uongo wa shetani. Lazima tuwe katika chini ya walimu wazuri wa neno. Lazima tuwe chini ya wachungaji wazuri, sababu ya tatu, wale watu ambao very vulnerable ni wale watu hawako chini ya uchungaji mzuri. Mchungaji wako, please, I'm not against, I'm just talking. Mchungaji wako awe ya kwamba na yeye hajagundua hii siri, na yeye ni mfungwa. Biblia inasema mtu kipofu ataoneshaje wale wengine njia? Sisemi utoke kanisa yako, ni maombi nataka uombe. Mungu nifungue macho. Ndiposa Paulo katika Waefeso 1 mstari wa 17 anaombea Waefeso, ninawaombea macho yenu ya ndani yafunguliwe, muweze kuona na kujua makusudi ya Mungu katika mwito wake. Wandugu na wadada, tunatembea katika ulimwengu huu si kwa macho haya.
Tunatembea ulimwengu katika macho ya Roho Mtakatifu. Tunaishi hii dunia katika influence ya hekima ya Mungu. Tunaishi katika hii dunia, wandugu na wadada, katika uongozo wa nguvu ya ukweli unaopatikana katika neno la Mungu. Kama uko chini ya watu ambao wame what do you call it? Wame trash down, wamepuuza kanuni ya Biblia, wamepuuza kanuni ya Biblia, utajikuta hata wewe utanaswa na huyo roho mbaya. Hao ndio watu very vulnerable, watu wa Kristo ambao pia wanapenda kusikiza mambo ya kipepo, machekesho ya kipepo. Sometimes I get a bit uneasy ninapoenda mikutano ama kanisa, nakuta wanaitwa nini? Kama entertainers, alafu wanazungumza mzaha, ama tuko kwenye mazishi, unasikia watu wanaleta mzaha wa neno. Hapo ni very dangerous. Pepo atakuja alete giza, alete nguvu za uongo, ageuze mawazo yetu. Watu wengine very vulnerable ni watu ambao wamejisalimisha kwa madhabahu ya kipepo. Kuna Wakristo wamejisalimisha katika madhabahu ya kipepo. Kuna Wakristo wamejisalimisha katika mienendo ya kipepo. Kuna Wakristo wamejisalimisha katika mafunzo ya kipepo na imani za kipepo ambazo zina misingi ya kule tuliokoka tukatoka. Tulitoka katika itikadi za kule tulizaliwa, tulitoka katika misingi ya madhabahu ya kishetani, tukakuja hapa katika madhabahu ya Yesu. Lakini utakuta kuna watu wanatoka hapa wanaenda katika madhabahu ya uchawi, upigaji ramli, uragori, wanaenda kuuliza uliza, madivine, wanaenda kwa madiviners ambao vile wana interact katika ulimwengu wa kiroho haujui ni roho gani wana operate nayo katika ulimwengu wa kiroho. Unakuta hata wewe unakuwa influence na hayo mapepo. You become vulnerable, very easy to be corrupted by the spirit of that manipulation corruption. Leo ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba Mungu atuokoe, atuokoe, atuokoe kutokana na uongo huu wa shetani. Mungu atuokoe kutokana na appearance na ujumbe wa kipepo. Ahab alidanganywa na manabii wake. Kwa hivyo unapojisalimisha katika viongozi wa kiroho ambao hawako sawa katika mienendo ya kiungu, shetani anaweza kuwaingia wakuongoze katika njia mbaya na haujui. Tumesoma katika Timotheo wa pili chapter ya pili mstari 24 ya kwamba watu hao wamenaswa, turudishiwe hiyo hapo, wamenaswa na yule mwovu shetani ili watende makusudi ya huyo shetani. They have been manipulated. May God deliver you. Wamefanywa kuwa watumwa wa huyo shetani. Unaona 2026. Okay? Tunaomba hao watu wapate tena fahamu zao na watoke katika mtego. Ninakuombea Mungu akutoe katika huo mtego. Ni Mungu tu anaweza kutegua mtu. Biblia inatuambia wako. So this is not Jesse Karanja's teaching and it's not a radical teaching ya kupiga wale wengine, but it's the truth of the word of God. Ya kwamba katika kanisa tunaweza kutana na watu ambao ni mapepo yamejigeuza, kwa sababu ukiangalia ile matendo wanatenda na ile maneno wanazungumza, wandugu na wadada, ni mambo ambayo ni ya kipepo. Mtawajua na mienendo yao, na mkishawajua na mienendo yao, wacha kwenda nao. Jisalimishe, jisalimishe, jiokoe, jiepue na yule mwovu shetani. Haleluya. Biblia inasema juu ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Ayubu, katika kitabu cha Ayubu 1, ati huyu mtu alijua kujiepua na mabaya. Alijua kujiepua. Yes, yeye mwenyewe alikuwa anakiona mabaya, anayazunguka Kama kaburi anaondokea. Unajua kwa watu wengine hawataki kukanyaga kaburi, unaondoka. Lazima ujifunze kuondokea mabaya. Lazima ujifunze kuondokea watu ambayo wana portray signs za utumwa, wamenaswa. I'm sorry sababu wengine we are very close. What maybe we may not live physically, but our spirits should not agree with some things. I know sometimes it's a bit tricky because wengine bwana zetu ni bibi zetu, wengine wa mama in-law na baba in-law na mambo kama hayo, because this thing are entrenched in the katika itikadi. Mambo haya yamefungana na itikadi, na itikadi ni hali ya maisha. Lazima wandugu na wadada ujue ni safari. What I'm talking is just not a miracle of today. It's a safari ambaye Roho wa Mungu ataenda akikutakasa, akikuondoa, akikuachanisha. Wale wameingia module 1, si ya kwamba saa ya deliverance wiki hii yote itakuwa ya deliverance ati ikikwisha imekwisha. Hapana, deliverance inaendelea from one day to another day, from year to year. Mungu anaenda akikuondoa. Saa ingine deliverance zingine zinaenda through one generation na zinapita another ya watoto, nao wataenda wakizitoa such that the fourth and the third generation haina sasa uzito wa mapigo hayo ya shetani. Hata ujue ya kwamba hata kama tunapingana na manipulation za system ya government, ujue tunazivunja from one generation to another generation. Ndio unaona tumeombea nchi miaka mingi and there are things we have never attained, but we have attained. Kenya Church has attained a lot. Has attained a lot, I tell you. Don't think we are a failure. We have attained a lot. Hati tunaweza simama kiwanja, tutangaze Yesu bila mtu kutuuliza. Hati hata rais hata nani wanaweza simama. Hata ukianza cabinet na mikutano yote inaanza na maombi. Kuna nchi you can never attempt that. This freedom, don't misuse it. It's a golden opportunity. Lazima tuichukue ili ya kwamba tujibuild sisi wenyewe ili tutumike katika ulimwenguni kote. I believe Church of Kenya bado ina mahali imekosa kugraduate ili itumike katika ulimwengu. Lakini maombi yanayoendelea kama sasa kuna program ama movement ya million intercessors in this nation, ungana nao, sema maombi. Kama ni kanisa kwako, tangaza maombi ya dakika 5, ya kuombea nchi. Hii maombi ndio itakombolea, itafanya watoto wetu waishi kwa raha. Hata sisi leo ni wengine walilipa cost, ni watu wameomba deliverance ya hii country, wameomba deliverance ya kabila hizi zote. Na nakwambia kwamba pale tuko sasa we are in a better position kuliko wale walikuwa in the 60s, in the 50s, in the 70s. Kuna watu walikufa sababu ya ukweli huu. Ati kuna mahali haungehubiri sababu roho ya udini ilikuwa imeshikamana. Kama ni wa dini fulani, ukiongea na lugha katika kanisa fulani unaambiwa toka nje, wewe ni mwenda wazimu. Leo ni kanisa gani haiongei na ndimi? Usema ni Protestant, sema ni Catholic, sema ni gani haiongeagi kwa ndimi. It has become an identity by itself. Hallelujah. Nimekuja kuwaombea katika jina la Yesu. Mungu awezeshe na kuwaondoa katika manipulation ya shetani. Inua mikono yako katika jina la Yesu. Naomba wale ambao wametegwa na ibilisi waondolewe mtego huo katika jina la Yesu. Inua mikono yako katika jina la Yesu. Anza kumeditate katika jina la Yesu. Yaani anza kufikiria mambo nimezungumza. Anza kuona ukweli wa maneno hayo. Anza kuona kama wewe ni wa kutegwa. Ona pale ulitegwa na watu fulani. Oh, Biblia inasema ya kwamba tutakapojua ukweli, ukweli utatuweka huru. Leo katika jina la Yesu, maneno ambayo nimezungumza ni ukweli wa Biblia. Natangaza in Jesus name, yana uwezo wa kukuweka huru. Utakaposikia neno hili litakuweka huru. Tukitubu dhambi zetu, Mungu wetu ni mwaminifu. Anza kutubu dhambi kama una sisi. Kuna dhambi ambazo ulitenda bila kujua, kuna dhambi za kujua, dhambi za kutojua, dhambi za kusukumiwa. Mwambie Bwana nisamehe. Kuna dhambi zingine hata huzijui, lakini mwambie Bwana tusamehe. Kama vile Danieli aliomba kwa sababu ya wazazi wake na wafalme wao, akaomba kwa sababu ya dhambi zao, hata kama hakujua ni dhambi gani, akasema Bwana, oh, tusamehe. Na sisi tunaomba samehe kanisa la Yesu Kristo hapa kwetu Kenya. Oh Bwana, kanisa unaoliandaa kwa sababu ya utume mkubwa, kanisa ambalo unaliandaa Bwana kwa sababu ya mambo makubwa ambayo umeandaa, in the mighty name of Jesus. Leo Bwana, Ninaomba katika jina la Yesu utusamehe. Wandugu na wadada, kama unaweza kusimama, tunasema Bwana, useme nyuma yangu, sema: Mwenyezi Mungu, ninatubu dhambi za kutokujua, za kutoelewa, manipulation ya shetani. Ninatubu dhambi zile ambazo shetani anaweza kunistaki kwa sababu ya kuwa manipulated ama kumanipulate wengine. Natubu dhambi hizo. Natubu dhambi za wale walilea kiroho za manipulation, za wale pale nilelewa kimwili, wazazi wangu na wale wengine. Ninaomba utakaso wa damu ya Yesu. Naombea kanisa la Yesu Kristo litakaswe kutokana na dhambi za manipulation. Uongo wa shetani leo ninakukataa, ninakupinga katika jina la Yesu. Oh, uongo wa shetani ninakuondoa, naondoa mizizi yako, nang'oa maneno ulionena, mawazo ulioleta, picture ulizoleta, in the name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.